Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kilichonileta hafla ni kwamba kuna mdau wetu muhimu sana wa jumuiya ameomba hapa ni muunganishe aweze kutoa salamu zake, naye ni kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi. Karibu sana Mheshimiwa, tafadhali.
Asante sana, nashukuru. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii, na mimi kwanza nitoe shukrani nyingi na pongezi nyingi za dhati kwa Mariam Mwinyi kwa kuzindua rasmi leo taasisi yake. Kama mnavyotambua kwamba mambo ambayo taasisi hii imejipanga kuyafanya kwa kweli ni jukumu la serikali, lakini kila tunapopata wadau mbalimbali tunashukuru kwa kutusaidia kazi moja ya kupambana na matatizo ya udhalilishaji, lakini pili kuwasaidia makundi ambayo yanahitaji msaada ikiwemo akina mama na watoto. Wanasaidia serikali kuyahudumia. Na kwa sababu hiyo leo nataka nimpongeze kwa dhati Mariam Mwinyi kwa kuamua kuanzisha taasisi hii ili aweze kutusaidia sisi ambao tuko serikalini katika kuwasaidia makundi hayo maalum. Lakini vile vile nimeona nichukue fursa hii niwashukuru wote waliokuja katika shughuli hii ya uzinduzi. Wengine wametoka mbali sana, mikoa mbalimbali, nje ya nchi, maalum kwa ajili ya kuja kumuunga mkono. Tunasema asanteni sana nyote, na tunatambua na tunathamini sana mchango wenu. Bila shaka mtaendelea kuwa naye katika sasa utekelezaji, maana kuzindua ni jambo moja, lakini kubwa zaidi ni utekelezaji wa yale ambayo yamepangwa kufanywa na taasisi hiyo. Kwa hivyo nimesema nichukue fursa hii kumpongeza Mariam, lakini wakati huo huo kutoa shukurani zangu za dhati kwa wale wote wote waliomuunga mkono kwa kuja hapo na kwa hali na mali kufanikisha uzinduzi. Lakini kama nilivyosema, kubwa zaidi ni kazi itakayoanza baada ya uzinduzi huu. Tutakuombeni nyote muendelee kumuunga mkono ili aweze kutimiza malengo yake. Kwa hivyo asanteni sana, tunakushukuruni sana.